Sijawahi kusimama hivi kwenye makanisa. Yaani mpaka hapo nasikia roho kama inataka kutoka.
Haitoki kwa jina la Yesu. Inaenda
Mlima wa Moto huu nimeusikia muda mrefu.
Ndio.
Muda sana. Na katika hii mwezi kuanzia juzi, kuna rafiki yangu mmoja yuko amekaa pale, akasema Joshua, umesikia radio Praise Power? Kuna maombi. Nikasema sijasikia saa hizi, sijaweka radio yake. Nikaweka siku ile. Tangia hiyo wiki nimeiweka. Tukawa tunaomba, akiamka asubuhi, umesikia? Nikamwambia yeye nimesikia. Juzi nikamwambia hivi, twende, nimesikia kuna mama na uzao wake. Akasema unaenda? Nikamwambia tunaenda, twende. Nikasikia kabisa leo inaniambia tuje mahali hapa. Lakini jana usiku nimeweka maombi, redio mpaka asubuhi imekata. Sijasikia kabisa, imekata. Sikusikia chochote, yani ikakata. Nikasema hii itakuwa ni mashambulizi ya shetani. Nikasema roho ishindwe. Nikaamka asubuhi tukajiandaa tukaja. Kufika mahali hapa, mama somo alilofundisha. Mimi mama namsikiaga kwenye redio. Sijawahi nikafikia, yani sijawahi kumuona, nimemuona leo. Lakini somo lilofundisha kuhusu watoto, kuhusu familia, nahisi kama ulikuwa uko ndani yangu. Na katika usiku nilipolala, Mungu aliongea na mimi, nahisi yani jinsi tulivyo hivi ndio nilivyoota. Lakini nilivyoota nilikuwa tuko kama hivi hivi. Nilivyoenda sehemu nikawa nataka niombe, tukakaa kama hivi wa mama. Lakini nikasema hivi, mbona si maombi nilisema napeleka picha na maombi, mbona mimi sijajalia maombi? Wamama wakawa naongea, wengine sio natoa ushuhuda, sio ani wanaongea, sio wanaongea nini, mimi naongea kwa siwaelewi. Nikasema basi ngoja nirudi, nitapanga kwa siku nyingine. Maana sijaandika maombi na mambo yangu ni ya muhimu. Nikawa tu nakaa kwenye kiti, wengine wanapita huko, wengine wanapita huko. Kwa hiyo nataka nimwambishe shetani. Sijajua Mungu alikuwa ananionyesha hapa, sijajua Mungu alikuwa ananionyesha wapi. Alafu nikakutana na mama mmoja mdada, mimi namjua. Lakini hatuna mazoea, ni wa mtaa mle. Akaniambia hivi, Mama Joshua unampambania mwanao wa kike. Tukawa tunabishana kwenye ndoto. Nikamwambia hivi, mbona wewe mamaka anakupambania hata vile ulivyo wewe ni mamaka anakupambania. Yaani kwa hivyo nilivyoamka asubuhi nikaa sielewi, ndio maana nimekuja hapo kumwambisha shetani na kutoa ushuhuda.
Sasa hutampambania tena huyo binti. Huyo binti anapambaniwa na Bwana kuanzia leo. Na wewe kwenye mikono ya Mungu kuanzia leo, usimpambanie. Hatima yake kwenye mikono ya Mungu. Jina lake anaitwa nani?
Shubira.
Shubira. Shubira, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Bwana akupambanie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama mikono yako juu. Marese sheketana yanara ja funa macho jika raba soko ribaka. Kila anayepambana na mwanamke huyu, Mungu kapambana naye, ukapambana naye kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kila anayepambana na mwanamke huyu, Bwana akapambana naye katika jina la Yesu. Madhabahu yoyote iliyojengwa ikainuliwa kupambana na mwanamke huyu, Bwana pambana na mchana katika jina la Yesu.
Oh, yes, Lord. Katika jina la Yesu.
Imetendeka. Amen.
Amen.